Maisha anaanza kumpokea mimi, nilikuwa nimekuja uwanja huu, magari yote yana namba kama magari ya serikali. Yote yamejaa namba hapa. Lakini nikambadilisha tuuze magari chases. Sasa hizi mwangalie ananenepa, kashakuwa naye Mbeya sasa hivi anasema watu kawa mchoyo. Leo namwambia kesho kutwa na kikao Dodoma, naomba double cabin, ndo namwambia ndo muangalie. Lakini kuna watu wakija kutoka nje ya ofisi wanapewa magari mazuri, anawaogopa majina. Ndio kweli dunia inapishana. Hii sasa siwezi kukosa chochote. Watu wananistiri tofauti na wewe. Wewe kazi yako kunywa kipara kila siku una roho mbaya. Oya, tulikuwa tunauza magari yana namba hapa kama dampo, lakini tumeyabadilisha sasa tuna magari mapya, magari haya yote nimemshawishi mimi. Alikuwa anaogopa kununua gari kama ile milioni 200. Mama sogea, utakuwa na deni utaonekana. Sawa. Haya yote nimemshawishi mimi, nunua magari ya kifahari, marenji hayo huko, manini, madiscover ndo kabadilika. Lakini kama mnakumbuka miaka 3 ya nyuma mlikuwa mkija hapa gari zina namba kama tunakodisha harusi. Kumbe tunauza. Leo ananiletea mambo ya kiuni, anipi chochote, lakini akija Mwijaku anampa laki 5, mamilioni. Kwa nini sasa huyu mtu? Na mimi ndo nimemfaa mpaka Mwijaku kamjua. Mwijaku alikuwa anamuona kama mkulima tu. Watu mbako hao alizeti. Mimi ndo nikamuelesha Mwijaku yule King Don namba moja. Namba moja ya vipi? Twende utajua maisha yake. Leo unaninyima riziki. Unipe kesho kutwa naondoka, unipe double cabin, unipe na hela. Wewe mbona umeenda Tabora umegonga ng'ombe gari umeua light off. Nani kakulaumu? Mungu kwanza kakupa maisha, kakupa mitihani, umeanza mwenyewe kugonga. Viete lake likagonga ng'ombe lote nyanga nyanga. Leo unanijibu mimi. Badilisha bwana, maisha sio hayo, acha Isa. Ujue maisha, unaona sasa hivi mimi napendwa na watu, sio wewe, watu. Na nitakupeleka ukashoneshe nguo za chama kama hivi.
Utagongwa na gari toka bwana.
Ndio anakaa yake chumba kimoja kaa chungu, huyu hapa. Nyumba yake ya geti, muuza simu. Nyumba yake ya geti, muuza simu.